Watumishi wa Mungu mnanisikiliza kwenye TV hii ya Sibuka TV, ninashukuru kwamba Mungu amenipa nafasi nyingine ya kuongea na wewe kupitia TV yetu nzuri ya Sibuka. Na leo ninayo habari njema tena kwako kupitia maandiko ya somo katika kitabu cha Luka sura ya 19 na kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Nataka nisome maandiko haya. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tuseme amen. Nataka tuombe sasa. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, nakushukuru wewe kwa ajili ya neno lako la uzima la asubuhi ya leo, ambayo watumishi wako wanasikiliza kipindi hiki cha asubuhi. Naomba sana Mungu ukaseme nao kila mmoja sawasawa na shauku ya moyo wake na haja ya moyo wake, na kila mmoja ana jambo katika moyo wake. Naomba neno hili likawe suluhisho katika maisha ya mtu huyu. Namsogeza mikononi mwako, nitie nguvu mimi pia niweze kusimama na kunena kile kinachotoka kwako, kitakachokuwa faida kwa huyu msikilizaji na mtazamaji wangu, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu watumishi wa Mungu mnaosikiliza na kutazama Sibuka TV na hata wale mnaosikiliza kwenye radio, naamini kwamba unanisikiliza vizuri na nimetiwa moyo sana nishare na wewe au tujifunze pamoja na wewe juu ya mtumishi huyu anayeitwa Zakayo ambaye alikutana na Yesu na akapokea muujiza wake. Haleluya. Katika Biblia hii tunaposoma tunaona watu wengi sana ambao walimkimbilia Yesu. Walikuwa na matatizo, walikuwa na mizigo, na Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Haleluya. Narudia tena, Yesu alisema kwa uhakika kabisa na akijiamini kwamba kile alichokisema ni kitu sahihi. Akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Maana yake mzigo wako hata kama ni mkubwa kiasi gani, hata kama umeshindikana, hata kama ulienda mahali popote ukakosa msaada, lakini Yesu anakuhakikishia kwamba ukiuleta mzigo wako kwake atakupumzisha. Haleluya. Hii ni habari njema.
Hii ni habari njema sana, kwa sababu sijawahi kuona habari kama hii popote. Kila mahali kuna watu wanaweza kufanya mambo, lakini wanafikia kipimo cha kushindwa kufanya kitu kingine. Mtu mwingine anaweza kuwa ni daktari wa kutibu macho, lakini akashindwa kutibu masikio. Mwingine anaweza kutibu kichwa, lakini akashindwa kutibu mguu. Mwingine akawa na ujuzi wa kufanya mambo ya elimu, lakini akashindwa mambo ya biashara. Kila mmoja ana namna fulani anaweza kufanya kitu fulani, lakini kitu kingine akashindwa. Lakini Yesu anasema wazi, lolote ambalo linakutatiza katika maisha yako, ukimletea Yesu atalitatua tatizo hilo. Liwe kubwa, liwe dogo, liwe la namna yoyote ile, atalitatua. Hebu mpigie Yesu makofi makubwa kabisa. Katika kutembea kwangu nimegundua kwamba kila mwanadamu ana tatizo lake. Kila mtu, awe na pesa, awe tajiri, awe maskini, awe amesoma, awe hajasoma, awe anaishi kwenye ghorofa ya juu sana, awe anaishi chini kabisa, awe na nyumba, hana nyumba, lakini kila mtu ana namna ya mzigo katika maisha yake. Lakini Yesu anasema wazi kwamba lete mzigo wako nitakupumzisha. Lete shida yako nitakupumzisha. Sasa nasoma habari ya mtu huyu anaitwa Zakayo. Biblia inazungumza kwamba Zakayo alikuwa na sifa nne. Sifa ya kwanza, alikuwa mtu mfupi. Alikuwa mfupi sana. Na Biblia inaposema alikuwa mfupi, maana yake alikuwa mfupi kweli kweli. Hajasema alikuwa na ufupi wa kiasi gani, lakini alikuwa mfupi. Lakini sifa ya pili, maandiko yanasema alikuwa tajiri. Tajiri, ana pesa nyingi, alikuwa na uchumi mkubwa. Lakini sifa ya tatu, alikuwa mtoza ushuru. Na sifa ya nne, alikuwa kiongozi mkuu wa watoza ushuru. Sasa huyo mtu mfupi kabisa, lakini ni mtoza ushuru na ni mkuu wa watoza ushuru, lakini ni tajiri. Mtu huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Nikajiuliza shida yake kubwa ni nini? Kama pesa alikuwa nazo, kama cheo alikuwa nacho, alikuwa na shida gani? Wakati nafuatilia kupitia maandiko haya na historia, nikagundua kwamba Zakayo pamoja na kwamba alikuwa ni tajiri, na utajiri wake ulisababisha ale sana, na kwa kula kwake sana akanenepa sana, na kwa kunenepa kwake sana, na kwa sababu ni mfupi, waandishi wengine wanasema alikuwa na kilo kama 110 hivi. Fikiri mtu mfupi lakini ana kilo kama 110. Kwa hiyo akitembea barabarani utafikiri kama kabati linatembea barabarani. Mtu mfupi. Sasa kwa sababu ya unene wake na kwa sababu ya ufupi wake, ikamsababisha kupata matatizo katika mwili wake. Akapata matatizo ya afya. Haijasoma Biblia haijasema, lakini wataalamu wa theolojia wanatuambia kwamba alikuwa na matatizo ya pressure na sukari. Pressure na sukari. Na alijaribu kutafuta namna ya kupambana na tatizo hilo, alishindwa. Alitumia pesa zake nyingi sana kupambana na shida hiyo, alishindwa. Alienda kila mahali ambako alikuwa amesikia kuna msaada, lakini ikashindikana. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka nikwambie hivi, unaweza kuwa na pesa kama Zakayo, lakini wakati mwingine pesa haiwezi kukusaidia kwa kila kitu. Haleluya! Pesa ni suluhisho kwa mambo machache, lakini Yesu ni suluhisho kwa kila tatizo la kwako ulionalo. Haleluya! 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 Sasa Zakayo akatafuta kila namna ya kutafuta msaada, ikashindikana.
Akatumia pesa likashindikana. Akatumia umaarufu wake. Unajua wakati mwingine mtu kwa sababu ya umaarufu ulionao unaweza hata ukaenda hospitali ukavuka kwenye mstari wa foleni ukaenda moja kwa moja kumwona daktari kwa sababu una pesa. Unaona? Alitumia vipimo, kama vilikuwepo vipimo vya kiwango cha juu, alitumia vipimo vyote, lakini bado shida yake ilibaki pale pale. Haleluya. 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 Pungiane hivi mkono kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza wazi kabisa kabisa. Alikosa msaada. Kwa hiyo unaposoma kwamba Zakayo alikuwa anamtafuta Yesu kujua ni mtu wa namna gani, kwa sababu alipata taarifa. Sasa wanatheolojia wanasema katika ofisi ya Zakayo, alikuwa na mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa na tatizo la ulemavu wa mguu. Wanatheolojia wanatuambia alikuwa na ulemavu wa mguu, kwa hiyo alikuwa anatembea anavuta mguu wake, na alikuwa ni mfanyakazi siku zote anaingia na kutoka, lakini ana tatizo la ulemavu wa mguu, na walikuwa wamemzoea kumfahamu hivyo. Sasa siku moja Zakayo akashangaa, anamkuta huyu ndugu anaingia ofisini akiwa mzima, havuti tena mguu, anatembea sawa sawa. Akamuuliza, nini kimekutokea? Akamwambia, nimekutana na mtu anaitwa Yesu. Haleluya. Nimekutana na mtu anaitwa Yesu na nimeponywa kabisa katika mkutano wake. Haleluya. Haleluya. Sasa Zakayo alipopata taarifa hii akasema, kama huyu mtu ameweza kuponywa na alikuwa mlemavu wa mguu, basi huyo Yesu huyo anaweza hata kushughulika na tatizo langu, anaweza hata kushughulika na shida yangu. Haleluya. Biblia inasema akaambiwa sasa na yule ndugu, akamwambia, sio mimi tu, kwenye mkutano wake nimeona watu wenye sukari wanaponywa, nimeona watu vipofu wanaona, nimeona walemavu wanatembea, nimeona viziwi wanasikia, nimeona wasiozaa wanapewa habari njema, nimeona mapepo ya watu wakifunguliwa. Haleluya. Na alipopata taarifa hiyo, maandiko yanasema akatafuta sasa amtapate Yesu, amwangalie ni mtu wa namna gani, mpaka ifike mahali tajiri mwenye pesa anatafuta kujua mtu wa namna gani huyu, ni mtu wa namna gani. Maana yake alipata taarifa zilizomstua, hajawahi kusikia taarifa kama hizo kwa habari ya mtu huyu. Sema amen. Kwa hiyo akataka amuone. Mtazamaji wangu, huyu jamaa akaamua kuchukua gharama kwamba lazima nimuone Yesu. Biblia haisemi sana, lakini nafikiri alijaribu kwenda mara moja, mara mbili, mara tatu kukutana na Yesu, alishindwa. Kuna wakati inawezekana alikwenda kwa sababu ya ufupi wake, alipoenda kwenye makutano, ule ufupi wake ulimzuia kumuona Yesu, kwa sababu Yesu wakati wote alipokuwa anatembea, maelfu ya watu walikuwa wanamfuata. Haleluya! Kwa hiyo Zakayo akifika anashangaa ule ufupi wake, watu wote wamemzidi urefu, anachungulia hamuoni, anarudi amekata tamaa. Siku nyingine akajaribu kwenda, ajaribu kumwona Yesu, akashindwa. Na siku nyingine, siku nyingine, huyu bwana akaamua kuchukua gharama. Mwingine anaitwa Bartimayo, alipopiga kelele akiwa barabarani akasema, Yesu ni rehemu. Alikuwa kipofu, macho yake yamefungwa kwa miaka mingi tangu kuzaliwa, na yeye anawekwa tu hapo njiani na haoni, na watu wanapita, watu wanamdharau. Inawezekana umedharauliwa, inawezekana umetupwa, inawezekana umeachwa, lakini nakwambia kwamba Hata kama kuna watu wamekuacha, yuko Yesu ana huruma kwa ajili yako. Yeye alishuka kutoka mbinguni ili aje akupe uzima wa milele. Ni wakati wako, ni wajibu wako kumwendea. Ukiwa tayari kumjia leo, atakupa uzima bure. Atakupa uzima bure, nasema. Nasema atakupa uzima bure. Atakupa uzima bure. Ataingia nyumbani kwako, ataleta uzima bure ndani ya nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha ajabu, naomba nisikilize mtazamaji wangu. Sikiliza vizuri. Yesu hachaji watu hela. Alisema mmepata bure, toeni bure. Sijawahi kuona popote pale Yesu huyu ninayemjua mimi akiwachaji watu hela ya uponyaji. Maana yeye alishalipa gharama, akafa duniani, akaimwaga damu, akalipa gharama. Yoyote anayemjia amesema njooni kwangu, nunueni bure. Kama ni uzima utapata bure. Kama ni baraka utapata bure. Kama ni uponyaji utapata bure. Na ndio maana Bartimayo ambaye ni kipofu na maskini anakaa kando ya njia, hajawahi kuona katika maisha yake, lakini siku ile alipopiga kelele akasema Yesu ni rehemu. Yesu akageuka akasema kuna nini? Wakasema Bartimayo anafanyaje? Anakuita, hakuuliza ana shilingi ngapi, akamwambia njoo. Njoo. Bartimayo akaruka akamwendea Yesu. Alipomwendea Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Nataka nipate kuona. Sema amen. Na Yesu akasema upewe kuona, na pale pale akaona. Asubuhi ya leo Mungu atakupa neema ya kile unachokihitaji. Ikiwa utamjia Yesu atakutendea muujiza. Ikiwa utakuja kwa imani, Yesu atakupa uzima. Ikiwa utakuja kwa kumaanisha, Yesu atakupa uzima. Na yeye hatataka gharama yoyote kwako. Huna pesa za kumlipa Yesu kwa ajili ya uzima. Huna pesa yoyote. Huna pesa. Lakini Yesu amelipa gharama. Anakuhitaji tu uje kwake. Halafu ukija kwake anakupa uzima. Utalala leo salama, utamshinda salama, utamwona Mungu katika mchana wa leo. Ikiwa kabla hujaondoka kwenye TV hii ukachukua maamuzi kwamba namtaka Yesu ili ashughulike na shida yangu, sasa hivi nakwambia, nikiwa mbali na wewe kwa hatua za kutembea, lakini kwa kusikia sauti hii, Yesu Kristo anakukaribia hapo karibu na wewe. Na ikiwa uko tayari sasa hivi ninavyosema, Bwana anashuka kwako, analeta uzima kwako, analeta afya kwako, anakubadilisha leo na unakuwa kiumbe kipya leo, na utatembea ukiwa na furaha na amani mchana kutwa wa leo. Sema amina. Kama tunaelewana sema amina, watumishi wa Bwana. Nataka hapa ulipo sasa, inua mkono wako kama unaniona. Inua mkono wako. Inua mkono wako. Alafu funika macho yako. Alafu sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Ee Yesu Kristo, naja kwako jinsi nilivyo. Wewe unajua ya kwamba nimelemewa na mizigo. Mizigo yangu ni mikubwa. Nimetafuta msaada kila kona sijapata. Nimekwenda kila sehemu kutafuta msaada sijapata. Lakini nimepata taarifa kupitia maneno haya ya asubuhi ya leo ya kwamba wewe Yesu una uwezo wa kunibadilisha, una uwezo wa kuniponya. Nami sasa nachukua imani yangu naileta kwako na kuamini wewe sasa, na ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na namkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu Kristo, unitakase kwa damu yako na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa niwe kiumbe kipya, niwe kiumbe kipya. Ninaamini kwamba neno lako ni la kweli, na mimi nalikubali neno lako Na ni tayari sasa Bwana ushughulike na maisha yangu katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Sasa ndugu yangu, kama uko hapo ni mdhaifu, ni mgonjwa, una mateso, una tabu, una shida ya aina yoyote ile, huyu Yesu hana mipaka katika utendaji wake. Wewe kazi yako ni kunyanyua tu imani yako na kuileta kwake. Amini tu kwamba inawezekana. Hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama umeambiwa na daktari kwamba hautapona, lakini yuko Yesu atakayekufanya kuwa mzima sasa hivi. Hata kama umeambiwa na watu wengine kwamba hautafika mbali, lakini yuko Yesu ambaye atakupeleka mbali kuanzia sasa hivi. Sasa nataka kama wewe ni mgonjwa sasa, weka mkono wako pale palipokuuma. Weka mkono wako pale palipokuuma na mimi nitakuombea. Kazi yangu mimi ni kukuombea, kazi yako wewe ni kuamini, na Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukuponya. Kwa hiyo weka mkono pale palipokuuma na ufunike macho yako sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa fumba macho yako, weka mkono kwa imani na mimi nakuombea sasa. Baba mtakatifu, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anayetenda maajabu tangu zamani, na akasema yeye ni yule jana na leo na hata milele. Yupo sasa na upo sasa Yesu. Naomba ushuke sasa Bwana, ukamfungue mtu huyu kutoka kifungo alicho nacho, kutoka mateso aliyo nayo, ikiwa ni kansa, ikiwa ni sickle cell, ikiwa ni ulcers, ikiwa ni BP, au aina zote za sukari, au kichwa kinauma, au macho haoni vizuri, au yanauma, au masikio hasikii. Na kuamuru wewe shetani na magonjwa, toka kwa mtu huyu sasa. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Kwa jina la Yesu ninavunja vunja kazi za shetani kwa mtu huyu na kukemea wewe shetani. Umwachie huyu mtu na uwe mzima tangu sasa. Natangaza kufunguliwa kwako kuanzia sasa katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, amini kwamba umepokea uzima sasa. Neema ya Mungu iwe juu yako na uwe na siku njema ya siku ya leo. Bwana akutunze mchana kutwa, uendelee kutembelea katika baraka za Bwana. Na wewe ambaye umeamua kuokoka sasa, hata kama unaishi popote pale katika nchi hii au unaishi nje ya nchi hii, unafikiri umewahi kuyasikia makanisa ya watu waliookoka, watu waliookoka, watu waliomcha Mungu kikamilifu, ambao wanamwamini Yesu, nenda hapo ukapewa ushirikiano kukusaidia kiroho zaidi. Nenda hapo, jitambulishe na waambie mimi nimeokoka kupitia TV ya Sibuka nilisikia neno la Bwana, nimeamua kuokoka. Watakujenga zaidi na kukusaidia. Lakini zaidi ya yote, kama utahitaji msaada zaidi, basi namba za simu zilizo hapo chini ya TV hii unaweza kupiga simu na sisi tukakupa msaada zaidi wa kukuombea na kukushauri. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Tuonane wiki ijayo. Amen.